Mambo vipi mwana KIZURI Digital? E bwana, kama ni mfuatiliaji vizuri wa mitandao ya kijamii, kuna stori kuhusiana na yule kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore. E bwana, jana leo ndio moja kati ya stori ambayo ina trend kweli kweli juu ya bastola yake huyo kiongozi wa Burkina Faso ambaye imeweza kuzusha wasiwasi. Sasa kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amezusha bwana wasiwasi alipohudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais wa Ghana John Mahama akiwa na bastola kiunoni. Sasa baadhi wameelezea hatua hiyo isiyo ya kawaida kuwa ukiukwaji wa itifaki ya kiusalama. Sasa wengine wameona ni ukosefu wa imani kwa uwezo wa maafisa wa Ghana kumlinda mkuu huyo wa serikali ya kijeshi ya Burkinabe. Sasa haijabainika iwapo Traore alikuwa na kibali cha kubeba silaha hiyo, na serikali mpya ya Ghana haijajibu ombi la kutoa kauli yake. Sasa Mahama aliapishwa baada ya kuweza kumbwaga kwa kura nyingi mgombea wa chama tawala Mahamudu Bawumia katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Traore alikuwa mmoja wa wakuu wa nchi 21 waliokuwepo, na ziara yake imekuja sasa wakati kukiwa na mvutano wa kidiplomasia huko Afrika Magharibi. Burkina Faso pamoja na nchi nyingine mbili zinazoongozwa kijeshi, Mali na Niger, zimejitenga na umoja wa kikanda wa ECOWAS na kuunda muungano wao wenyewe. Sasa mchambuzi wa masuala ya usalama Vladimir Antwi Danso amesema si kawaida kwa mkuu wa nchi kubeba silaha kwenye sherehe ya kuapishwa, kwani usalama wa kiongozi anayezuru ni jukumu la mwenyeji. Uhusiano kati ya Ghana na Burkina Faso umekuwa mbaya haswa baada ya rais wa zamani wa Ghana Nana Akufo-Addo kumshutumu Traore kwa kuwahifadhi mamluki wa Urusi. Kuhudhuria kwa Traore katika hafla hiyo kumeonekana kuwa ishara muhimu ya kidiplomasia inayolenga kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. E bwana, usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia na kuweza kulike na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Hii ni KIZURI Digital, baki na sisi, baki hapo hapo.